Chama cha ODM kimeendeleza shughuli ya kuwarai wakazi wa eneo la Pwani kujisajilisha na kuwa wanachama, muungano huu ukizuru eneo la Malindi.
Haya,
Kinara wa chama hicho Raila Odinga akiwarai wakazi wa eneo hilo kujisajilisha kuwa wanamemba wa chama ili waweze kuungana pamoja katika ukombozi wa taifa.
Hiyo ni sera ya chama chetu cha ODM. Hiyo ndio nataka nyinyi muuze wakati mnaenda kusajili watu wetu. Hiyo ni muhimu sana, muhimu sana. Lakini pili, sasa mimi nataka kusema ni kuwa na umoja katika chama chetu. Nataka wanachama chetu ya ODM wawe watu wanapendana, wanaelewana, manake chama ni kama klabu, ni like a social club. Eh? Kama mko ndani ya chama, mko ndani ya club ya ODM, tofauti sana, mpendane.
Odinga aidha akiwataka wanasiasa kukoma kufanya kampeni za mapema, akiwataka viongozi kuangazia utendakazi kwanza kabla ya kuanza kampeni za mwaka 2027.
Hii mambo ya kuanza mambo ya kampeni mapema, kampeni ya mapema. Tumetoka kwa chaguzi juzi juzi, wengine walisimama kama MCA, wengine walifaulu, wengine hawakufaulu, wengine walitaka kuwa wabunge, wengine walifaulu, wengine hawakufaulu, seneta, gavana na kadhalika. Sasa bado tu uchaguzi ambayo inakuja ni 2027, bado tumebaki na miaka 4 mpaka uchaguzi mwingine. Mambo ya kuanza kampeni mapema ni kitu mbaya, maana kinagawanya chama.
Raila aidha hakukoma kukosoa serikali ya Rais William Ruto kwa mikakati yake na kumuonya dhidi ya kuingililia idara huru za serikali.
Ati mahakama mpaka ifanye vile anavyotaka. Wanasema ati kuna ufisadi ndani ya mahakama. Kuna ufisadi kubwa zaidi ndani ya serikali kuu na inajulikana. Hakuna chochote ambayo wamefanya huku. Sasa wanafanya mkutano ya kisiri kwenye Ikulu. Nimesema hii ni udanganyifu na vitisho kwa uhuru wa mahakama, na sio mara ya kwanza. It is not the first time that we Kenyans are hearing about purge in the judiciary. We've seen what was called the radical surgery of judiciary.
Katibu wa chama cha ODM Edwin Sifuna akimkosoa Rais William Ruto kwa kupunguza mgao wa vyama vya kisiasa, akisema kuwa Rais Ruto anajaribu kudhibiti vyama vya kisiasa.
Ameingia huyu jamaa anajua kwamba ODM ikiwa na pesa tu, tukiwa na pesa sisi tuweze kujiinua, hii serikali tayari ingekuwa imeenda nyumbani. Hapa niliona maandamano mnafanya zero budget. Sasa we imagine niwapatie budget itakuwaje hapa? Si watafurushwa hawa jamaa? Kwa hivyo nataka mjue kama wanachama kwamba tuna changamoto katika kuweza kufanikisha hafla za chama, kuweza kufanikisha shughuli za chama kwa sababu ya hilo swala. Lakini baba amesema tukose pesa tuwe nazo, lazima tuje tufanye shughuli hii mzito ya kuandikisha wanachama, na nitawapa sababu. Nchi hii ilivyosimama leo, kila mtu anatazamia na kutegemea chama cha ODM kukomboa nchi hii. Kama hujui hilo uniambie hujui. Kila mtu anaangalia chama cha ODM. Na ni
Chama cha ODM kinatarajiwa kukita kambi katika eneo la Pwani kwa lengo la kuongeza idadi ya wanachama.